Hauwezi ukazitaja sifa za mkoa wa Kigoma bila kulitaja Ziwa Tanganyika. Ziwa hili linalopatikana magharibi mwa Tanzania limepakana na nchi jirani kama vile Burundi, Kongo na sehemu ndogo ya Zambia. Baada ya kumaliza mizunguko yangu ya Kigoma mjini, nikasema lazima nitembelee Ziwa Tanganyika ili niweze kujionea mambo mbalimbali yanayoendelea Ziwa Tanganyika. Ziwa Tanganyika limebeba shughuli mbalimbali za kiuchumi kama vile utalii, usafirishaji na hata uvuvi. Karibu sana kwenye vlog hii, endelea kutazama vlog hii, kuna mambo mengi mazuri utayaona na utayasikia.
Unaweza ukajionea namna fukwe ilivyo. Hii ndio Tanzania yetu. Tanzania tumebarikiwa kwa kila kitu, mandhari ya kuvutia, Maziwa mazuri kama hivi. Unachelewa nini kuja kutembelea mahala hapa? Lake Tanganyika. Hey! Nashika maji ya Lake Tanganyika kwa mara ya kwanza. Moja, mbili, tatu. Yes. Bahati mbaya nimevaa viatu mguuni, ngoja nivue maana vinavulika. Sasa nitakuwa nipo huru kuyasogelea maji ya Lake Tanganyika. Lake Tanganyika, ziwa limetulia kama hivi, maji yanavutia kuogelea. Sema bahati mbaya leo sijavaa nguo za kuogelea, swimming costumes, lakini natamani ningeoga katika maji haya. Sio mbaya, siku zote kuna siku nyingine nitakuja. Karibu Kigoma, karibu Lake Tanganyika. Mambo, mko poa? Nifundishe kuogelea hivyo hivyo. Mbona umevaa kama na umeoga eh? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Irene. Na wewe nani? Tanasha. Wewe ni mwenyeji wa huku? Sio mwenyeji wa huku? Okay. Naona fukwe imechangamka.
Eh, imechangamka, ndio muda wenyewe.
Ndio muda wenyewe. Umekuja peke yako?
Niko nao.
Uko nao? Sawa. Na mimi nimekuja kutalii, ndo mara ya kwanza nafika huku.
Karibu.
Asante.
Uendelee kutalii, pia kuna mambo mazuri kuendelea.
Kule? Okay. Kama nini?
Vinywaji, muziki, viti vya kukaa.
Vinywaji, Viti vya kukaa. Oh. Okay. Sawa. Poa.
Hai.
Ah. Yes, this is Kigoma. Karibu sana Kigoma. Unaweza ukaona hapo watu wamejiachia, watu wanajirusha, watu wanapata maji. Yes, Kigoma. Kigoma ndani ya Lake Tanganyika. This is Lake Tanganyika.